Ripoti kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo siku ya leo Young Africans rasmi ameondoka katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa nipo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, nataka kuzungumza na mashabiki wa soka, lakini pia nataka kuzungumza na viongozi na wadau mbalimbali. Watani pia wapo hapa wakiendelea kufurahia kwa kilichotokea, pengine wakisema wamefurahi na kuumia kwa wakati mmoja. Unajua tena siasa za Simba na Yanga. Naitwa Irene Kilango, niko na Haji Makawila.
Sio riski. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea, kwa sababu watu wote wamekuja hapa walikuja kwa ajili ya kuiona Young Africans ikienda robo finali. Kwa hiyo sio riski. Kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga wakati ujao tunakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wakubeta sana kwenye kuzuia. Kuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, waitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka, tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukijipanga sawa, tutachukua tutajifunza.
Matokeo sasa mna focus kwenye nini au bado mnaumia na matokeo?
Kimsingi matokeo yametuhuzunisha na yametusikitisha tukiwa kama wanayanga. Lakini this time hatuna kitu cha kulaumu, hatuwezi kulaumu uongozi wala wachezaji kwa sababu tumepitia kipindi kigumu hapa katikati na mashindano na michuano hii ya kimataifa hatukuanza vizuri. Toka first game nafikiri tulipoteza nyumbani, tukaja tukaenda kucheza ugenini pia tukapoteza. Ukiangalia performance ya timu yetu ilikuwa imeshuka kwa kipindi hiko, kwa hivyo hatuna kitu cha kulaumu kwa sasa, tuna focus na ligi. Tuangalie msimu ujao.
Sawa sawa. Watani zenu sasa mnawaambia nini? Kwa sababu watani kama wana masubiria hivyo. Kama nikutana na mtani anasema namsubiria mtani.
Mtani nafikiri tutakutana naye kwenye ligi.
Kwani
Matokeo unayonaje lakini hamjafungwa nyumbani?
ya tujafungwa, nadhani ni kama tuliingia kwenye mfumo wao Waarabu, kwa sababu dakika 15 za kwanza tulianza vizuri, tulikuwa tuna pesi vizuri, tunapiga kwa haraka, lakini wakawa wanatupozea mchezo na sisi tukaingia kwenye mfumo. Na mchezo ulikuwa ni wa kwetu, sisi ndio tumeupoteza kiufupi.
Mmepoteza hapa lakini ni mwanzo wa kuandaa kwa ajili ya msimu mwingine. Msimu mwingine unaokuja Yanga mngetamani muwe katika nafasi gani ili kuhakikisha mna dominate mashindano haya?
Sisi lengo letu ni kufika fainali na tuchukue ili kombe. Hilo ndio lengo letu kama timu.